Alafu kuna hii tabia nyingine hii ya wasanii wa Bongo Movie, wasanii wa comedy. Msanii wa kiume ana akili timamu, alafu anavaa nguo za kike, anapaka lip shine, anapaka poda, anapaka wanja na mwili wake anafanya kwa soft soft, alafu anaigiza kipande ili achekeshe watu, ili afanye filamu, ili afanye kitu fulani. Huu ni uhuni na ni ujinga huu. Mwanamume kabisa una akili timamu. Mungu amekuumba una maumbile ya kiume, una nafasi bado ya kuifundisha jamii, una nafasi bado ya kuambia watu kuhusiana na mambo na maisha namna wanavyotakiwa kuwa kwa ile ile maumbile yako ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia, ambaye wewe ni mwanaume. Lakini unatoka mule unahisi kama wanawake wamekwisha duniani, unakuja tena. Mmoja alikuwa akiulizwa kwa nini unaigiza kama mwanamke, anasema nimeona wanaume wengi wanaigiza kama wanaume, nikaona mimi nikicreate idea ya kama mwanamke naweza nikaja na idea yangu nyingine. Huo ni uhuni kwanza, hayo ni matangazo ya ushoga, kwa sababu wanamume ambao wanakuwa ni mashoga wanatamani wawe kama ninyi, ambao ninyi ndio mnayaigiza hayo. Wanatamani na wao wavae madera, wanatamani wawe na ngozi soft na laini, alafu bado unajiita mwanaume unavaa dera kama mwanamke, bado unajiita mwanaume unapaka lip shine, unapaka poda, unapaka wanja, bado unajiita ni mwanaume eti kisa unatafuta pesa. Hayo ni matangazo ya ushoga, achana nayo. Kuna namna nyingi ya kufundisha watu, kuna namna nyingi ya kuifundisha jamii. Ukiwa katika nafasi ya wewe kama mwanamume una kisingizio gani? Mimi labda naweza nikasema, nikizungumza kwenye upande wa sanaa, naweza nikasema kwamba huyu mwanaume ambaye anaigiza kama mwanamke kakosa idea, sio hana uwezo wa kucreate vitu vizuri vya kufikishia jamii. Ameamua aingie katika upande wa wanawake, anayefanya yote ni kama mwanamke. Mwenyezi Mungu atuepushe. Hii ni laana kubwa sana. Na mimi narudia tena, kwa sisi Tanzania tunaikemea na kupiga vita ushoga, hawa wote ambao wanaigiza kama wanawake na hali ni wanaume, hawa wanatangaza ushoga. Licha kwamba ni haramu tu katika Uislamu. Nikizungumza kama dini, nikizungumza kama shekhe, nikizungumza kwa mujibu wa Uislamu, nitakuwa nawazungumzia Waislamu peke yake. Sasa nazungumza kama Mtanzania ambaye tumekataza na hatutaki sisi masuala ya ushoga. Wewe ambaye unaigiza kama mwanamke na hali ni mwanamume, basi fahamu ya kwamba unatangaza ushoga, kwa sababu mashoga wanatamani kuwa na ngozi softi kama mwanamke, wavae madira kama mwanamke, wapake wanja, lipshaini na poda kama wanawake. Ndio mambo ambayo unayafanya wewe. Acheni uhuni. Huu ni kutangaza ushoga. Acheni matangazo ya ushoga. Na la mwisho kabisa, mnajitafutia laana mbaya na kifo chenu kitakuwa vibaya sana. Unajitafutia laana mbaya, Mungu anakulaani mazima ungali upo duniani. Yaani umevaa dera, umepaka wanja lipshaini kama mwanamke, haijalishi unataka kufundisha fundisho zuri kiasi gani, Mungu anakulaani hapo ulipo bila kujali dini yako, kabila lako wala rangi yako. Tafuta idea nyingine ya kufundisha watu.